Ndugu zangu wote washiriki, pia niwapongeze kwa kualika mabalozi mbalimbali kuja kushiriki hapa. Balozi wa Zambia nchini Tanzania, balozi kutoka nchi jirani za Malawi, Zambia na Zimbabwe, Burundi na DRC. Kwa kweli huu ni ubunifu wa hali ya juu. Unapoalika hao wenzetu, maana yake wanafika kujifunza na wanakwenda nao mwaka unaofuata watafanya vizuri zaidi, maana na wao wataweza kufika. Lakini niombe sasa nchi hizo wasije mabalozi tu, au mwijayo waje na wao waje waonyeshe bidhaa zilizoko kwenye nchi yao, ili tuweze kutengeneza undugu wa karibu na kuboresha maonyesho haya yawe bora zaidi kuliko mwaka jana na mwaka huu, mwakani yawe bora zaidi, ili tuweze kuleta alama zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuwakaribisha na kuomba kuzifanyia kazi fursa mbalimbali zilizoko kwenye mkoa wetu. Ikumbuke kwamba kwenye mkoa wetu tuna fursa nyingi. Tuna usafiri wa majini ambao ziwa Nyasa, lakini pia tuna usafiri wa anga ambao uwanja wa ndege wa Mbeya ulioko pale Songwe, na hivi sasa usafari zipo za usiku na mchana. Ukweli ni kwamba usafiri umeimarishwa, na hivi karibuni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakwenda kuweka mikakati mizito ya reli ya Tazara ambayo sasa tunaweza tukasafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kuileta katika mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini pia kupeleka nchi ya Zambia na Kongo kama kawaida. Lakini pia mmeona kuna fursa ya usafirishaji wa kopa ambayo wenzetu wa bandari sasa hivi wanasafirisha kopa, wanatumia sasa bandari ya Tanga. Maanake ni mabadiliko makubwa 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 ya kibiashara ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni kutokana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua fursa za biashara ndani ya nchi ya Tanzania na nchi jirani na nchi za kimataifa. Kwa kweli rais wetu ni kweli ni pure diplomat. Na
Miaka 3 madarakani ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika sekta ya uwekezaji na uchumi katika nchi yetu, na tukiangalia kwa takwimu ambazo tunazo, kituo chetu cha uwekezaji cha TIC kimerekodi miradi ya mipya zaidi ya 1188 ambao ni ongezeko la asilimia 63.19 ukilinganishwa na miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, serikali ya awamu ya sita imekuwa na juhudi kubwa sana za kuimarisha uchumi wa nchi yetu, na sisi kama TCCIA tuna jukumu kubwa sana ambalo tunafanya, maana kwamba spidi ya rais ni kubwa, na sisi kama sekta binafsi tuongeze spidi ili tuendane na spidi ya awamu ya sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, TCCIA ndiyo ambaye imepewa mamlaka ya kutoa vyeti vya uhalisia, tunasema certificate of origin. Na sisi TCCIA tunatoa certificate mbalimbali ikiwemo certificate ya soko huru la barani Afrika. Na mpaka sasa hivi TCCIA tumetoa certificate za soko huru la bara la Afrika kama 24. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, bado certificate hizo ni ndogo sana. Bado kuna wafanyabiashara wengi sana ambao wanauza bidhaa ndani ya soko la Afrika lakini hawachukui certificate ambazo hizo certificate zinaweza zikawafanya wakapata unafuu mkubwa sana wa kodi. Certificate ya kwanza ambayo tumeitoa ilikuwa ni ya kusafirisha kahawa Tanzania kupeleka nchini Algeria. Na kutoa certificate ile alikuwa anatakiwa ulipe ushuru wa takriban asilimia 35, amelipa asilimia 10 tu kwa sababu ana certificate ya bara la Afrika. Kwa hiyo ninaendelea kuhimiza wafanyabiashara wote wale ambao wanapeleka bidhaa nje ya nchi kwamba hii certificate ya soko huru la Afrika ina faida kubwa sana, hasa kwa kulipa ushuru kidogo. Lakini vile vile tunatoa certificate nyingine nyingi tu. Mfano certificate nyingi ambazo zinapita hapa Tunduma ni certificate za SADC na kuna certificate vile za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaomba sana wafanyabiashara wapeleke bidhaa zao nje ya nchi kwa kupata certificate of origin za Tanzania.